Shangilia jina lenye power la Yesu ali hai. Glory to Jesus. Sijui kama kuna mwanamke amenielewa hapa. Nasema vyote vinapita, lakini neno la Bwana halitaweza kupita. Na mimi nataka nitangaze jioni ya leo ya kwamba neno la Bwana lipo kwa ajili ya maisha yako. Nasema neno la Bwana lipo kwa ajili ya maisha yako. Kama kuna wamama wana vigeregere hapa, wanaweza wakapiga vigeregere ili watu wajue ya kwamba hapa linahubiriwa neno la Bwana. Shangilia jina lenye power la Yesu ali hai. Glory. Naomba Biblia yangu hiyo nisome maandiko. Haleluya. Naomba nisome maandiko hapa, alafu twende tukaone kile Mungu anachotupatia jioni ya leo. Wangapi wanasema mhubiri, soma neno la Bwana? Nitasoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Inamisha kidogo kichwa chako nikamshukuru Bwana. Aruswe kange gwe mororo gwe ntini tukwisa kange nkieni myako tata gwetu gwe wa makafiyo nentura nongwa nemonywa nensitaremo nimye kange nkieni nkirondero kya bandu bako kajobe n'abandu bako isya mundumbura isya maka gwe bagire pakujoba nisya mungisi sipeleke kipanda usiko rwarawe gukwimeka gwimwene gwentua kajobe n'abanako mbepo mwikemo amaka gako gakajepo na nusu lereno mungamu ja Yesu ngusoma. Amen. Maandiko niliyosoma yanatoka kwenye kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya kiko kwenye Agano la Kale. Nataka nitofautishe vitu viwili kabla sijaeleza kile Bwana ambacho amenipa. Kitabu cha Isaya ni kitabu cha nabii ambacho kinamuonyesha nabii kuwa ni mwonaji. Nabii ni mtu, ni mtumishi anayeweza kuona miaka 10 ijayo, miaka 100 ijayo, miaka 1000 ijayo. Nabii anaweza kaiona. Sasa nabii Isaya kama nabii aliyaona majilio ya Yesu Kristo, na ndio maana kuna watu wanachanganya kati ya Isaya na Yesu Mwokozi. Nilipoenda Igurusi kuna watu waliniambia, walisema Yesu ni Isaya. Nikasema hapana, mnakosea. Hapa kuna vitu viwili. Kuna Isaya nabii aliyetabiri ujio wa Yesu Kristo, alafu kuna Yesu Mwokozi aliyetabiriwa na Isaya nabii. Sijui kama kuna Wakristo wamenielewa hapa au wanaangalia message za waume zao. Zima simu mwanangu, utakufa kwa presha. Sikiliza neno saizi. Saizi ni wakati wa neno. Acha kusikiliza vitu vingine, utapotea. Nikasema hapana, kuna utofauti wa Isaya alafu na Yesu Mwokozi. Lakini Isaya kwa sababu ni nabii alipewa macho. Haleluya. Alipewa macho ya kumuona Yesu anakuja. Ndio maana anasema, tazama kwa ajili yetu mtoto anazaliwa. Bado hajazaliwa, lakini nabii Isaya anamuona Kristo. Maana kwa sababu hakuna yeyote aliyekuwa nabii au aliyepewa macho ya kuona au kusoma nyota ambaye hakujua ujio wa Yesu. Kila mtu alijua ujio wa Yesu, ya kwamba anakuja.
Malaika walijua ujio wa Yesu ya kwamba anakuja.
Naomba haya mavuvuzela muyachukue, yasipigwe from nowhere. Shetani anaweza kawatumia. Mimi nataka watu wasikilize. I don't need vuvuzela hapa, tushangilie Yanga.
Hapa tunashangilia Kristo. Mimi nataka neno langu liende moja kwa moja, maana nimemtafuta Jehova ili wewe usikilize neno. Sijui kama wapendwa wa Kristo mmenielewa hapo. Haleluya. Nyamaza na mavuvuzela wako, mama zetu wana midomo, watapiga vigelegele, halafu tutamuona Jehova. Haleluya. Nabii Isaya alipewa kumuona Yesu, na ndio maana anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ufalme uko mabegani mwake. Anamuona mtoto mwenye uwezo wa kifalme, anamuona mtoto ni mshauri wa ajabu, anamuona mtoto Mungu mwenye nguvu, anamuona Yesu anakuja na nguvu, anamuona Kristo anakuja na uwezo. Na ndio maana kwenye mstari wa kwanza, kwenye sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitasafishwa. Anasema zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Anaongelea nini hapa? Anatufundisha Yesu ana uwezo wa kusafisha dhambi za watu, hata kama ni dhambi zinazotisha. Kuna dhambi hauwezi ukamweleza babako, hauwezi ukamweleza mume wako, hauwezi sema, hauwezi ongea, hata kwa paroko hauwezi peleka. Kuna dhambi zinatisha, hazisemekani, hazielezeki, lakini yuko mwanaume mmoja anaitwa Kristo, yeye peke yake anaweza akatoa. Sijui kama kuna Msukuma amenielewa hapa. Yuko mwenyewe Yesu anaweza akasamehe zile dhambi ambazo hata mume wako hawezi akakusamehe.